Haleluya! Unamwambia Mungu, mimi kwa nafasi yangu huku chini kuna watu ambao nawaongoza. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu boss, nasimama na hii sadaka kwa ajili ya nafasi yangu, kwa ajili ya kiti changu na kwa ajili ya walioko chini yangu. Kuanzia ofisi yangu mimi nisisikie mabaya mpaka kwa walio chini. Inawezekana. Haleluya! Inawezekana, na sio tu mara moja, tumefanya sana. Ofisi ina vita kila siku, malumbano, wananichukia ofisini. Kwa hiyo wanakupenda kwa lipi? Mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe. Beba sadaka, njoo hapa. Bahati nzuri hapa nimeona mna sadaka ya nini? Haya, na huku kuna sadaka ya nini? Kwani ukitoka huko ukaja hapo ukalia ukafanya paa ukaondoka zako. Jaribu. Ndio maana kwenye Malaki amesema mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Wewe umepandishwa cheo, eti unaenda namshukuru Mungu, sasa hivi mimi ndio mkubwa, yaani ndio mkubwa wa kitengo. Nani anakufurahia? Nani anataka wewe mkubwa wa kitengo? Siku mbili tatu amekubogojoa, amepata stroke. Baba, najua utaniponya, sio atakuponya. Simama na sadaka, hicho kiti ulichopewa, mwambie Baba, hiki kiti sio cha kwangu, kaa wewe mahali hapa kwa sadaka hii. Haleluya! Halafu ukitaka kusogea ukaona hiki kiti nimechoka kukaa hapa, unamwambia Baba, hiki kiti sasa sio saizi yangu, kinanibana, naleta sadaka mimi, hii sio nafasi yangu, nafasi yangu ni ile pale. Toa sadaka. Tatizo naongea na watu hawanielewi. Eh, kuna mtu leo nilijua angekuja nimwambie ashuhudie hapa namna nilivyomkuta, namna alivyo na namna anavyoendelea. Na jana tu ananiambia, mama, huwezi kuamini, nimeinua nyumba kama uyoga ndani ya miezi 4. Wakati naanza kukanyaga Tabora hii, sio wa hapa lakini, amen, hakuwa na nyumba, alikuwa na suruali hizo. Sasa hivi anakwambia mama, navaa kama mbunge. Siri ni nini? Utoaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mnanielewa? Uko tayari tuombe kabisa? Tutaendelea na hivi vipengele. Ninachokitaka mimi leo au kinachotakiwa kutoka hapo ni kushughulika na sababu ya laana ili isipige mafanikio yetu. Kushughulika na sababu ya laana. Sababu mojawapo leo tutakayoishughulikia ni kutoa sadaka mbele za Mungu kwa ukamilifu. Ila kama wewe unatoaga sadaka kwa ukamilifu, nyamaza kimya, hatukugusi. Haleluya! Ila ukijijua, mimi tuko tu sawa na mama Masawe, hata mimi hapa leo naomba toba. Amen. Sio kwamba nakufundisha mimi niko kamili, na mimi natafuta. Sasa usipojituma ukasubiri mama Masawe atanigusa, hiyo ni neema. Na mimi nataka nizame hapa, nilie na huyu Mungu, nimwambie Baba.